Kama inavyosadikika hapo hatujui, lakini Simba yapigwa tena bao na Young Africans. Engineers moja kwa moja mfata Allan Okello Uganda, lakini maneno ni mengi sana. Karibu tuzungumze naye kapteni. Upo vizuri?
Bana, mshukuru Mungu, alhamdulillah.
Mambo yanasonga.
Ya, niko salama salimini.
Tuanze na ila mnyama. Mashabiki wa mnyama wameona ni bora wasome Albadili kwa niaba ya klabu yao. Tayari Albadili imesomwa Kizinga.
Ya sawa, kama wameona wafanye albadili kwa ajili ya klabu yao, sijajua malengo yao ni yapi. Wao wanasema malengo ya kufanya albadili nini? Sababu kisomo cha albadili kina maana yake. Maana ya albadili ni kumlilia au kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho pengine unaona wewe kwako hakiko sawa. Basi sawa, kama wamelifanya hilo basi sawa, kwa sababu kama wanahisi wanahujumiwa basi sawa, na kama tatizo liko kwao basi ile albadili warudie wao mashabiki wa Simba, umenielewa? Lakini kwangu mimi naona ni vitu ambavyo wanaendelea kucheza mule mule, kwa sababu swala la kusema ukamlilie Mungu kwa ajili ya marekebisho ya ndani ya klabu, swala la klabu, vitu vya maendeleo vinafanywa na wenye timu. Kwa nini msikae wana Simba, mashabiki wenye nguvu, mkamfata mwenyekiti, mkaenda kutoa maoni yenu namna ya uendeshwaji wa klabu yenu? Kuna hapa hapako sawa, hapa hatujapendezwa napo. Maoni yako wewe kama mwanachama na influencers wa timu, mnaweza mkakaa, mnaweza mkamuomba, mkaandaa hata kijisehemu mashabiki wenye mvuto au ma-influencers wa timu, mkamwita mwenyekiti, mkaualika uongozi wa klabu. Mimi naamini viongozi hawapo kwa ajili ya kukukandamiza wewe, wapo kwa ajili pengine na wewe maoni yako akawa ni dawa
Wameona mambo yaendi kwenye klabu yao na wakaona ni vyema kwenye hiki kipindi cha likizo waanze mambo mapema, na tayari mashehe mbalimbali kutoka Zanzibar, lakini pia walikusanyika matawi mbalimbali hapa Dar es Salaam, bado wanasubiri majibu. Sasa yoyote aliyofanya baya na Simba Albadili tamkuta.
ya. Sawa, lakini sio dawa ya kuondoa matatizo waliokuwa nayo. Ndio maana narudi kusema kwamba kitu ambacho wangetakiwa kukifanya ni wao kutoa ushauri wao kwa viongozi wao, nini ambacho wanahisi hakiko sawa wafikishe, kwa sababu kwenye mkutano mkuu kulikuwa kuna tafarani, wanaweza wakatumia hiyo njia, lakini ni kitu ambacho unasubiri majibu. Hayo majibu ambayo unayoyasubiri, unayasubiri Mungu akupe muujiza. Wakati huo klabu yako inakwenda wapi? Maendeleo ya klabu yako hayategemei muujiza wa Mwenyezi Mungu. Pengine Mungu anaweza kaa na kazi nyingi sana za kufanya. Anaweza Mwenyezi Mungu kwenye mafaili yake ana dua nyingi za kuwajibu watu.
Sio ya kuwajibu Simba.
Umeelewa bwana? Sio ya kwenu nyinyi ambao mnatakiwa sasa mumpunguzie kazi Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo mmemuongezea kazi.
Mnamuongezea majukumu ya kukujibuni nyinyi swala ambalo mngelimaliza wenyewe. Are you serious in football? Eh?
Kwa hiyo waone mashabiki wa Simba kufanikiwa wenyewe.
Siwaoni mimi wakifanikiwa Albadili.
Albadili tayari tunajua kwamba Albadili ikisomwa Kizinga
Nikwambie kitu, wasomi wa Albadili wanajua Albadili zina njia zake. Nini ufanye? Nini ufanye? Mwelekee Mwenyezi Mungu. Wewe unamwelekea Mwenyezi Mungu kilio chako kwa lipi?
timu inafanya vibaya.
Mwenyekiti umemchagua wewe. Mangungu kachaguliwa na nani? Starboy.
Wanachama.
Starboy kachaguliwa na wanachama. Kama umemchagua mwanachama, umemchagua, kuna kipindi na utaratibu. Muda wake ukimalizika, mnaingia kwenye uchaguzi. Na hata ziko hivyo chaguzi zote, kiongozi unayemchagua akishindwa kukutumikia vizuri, kuna namna ya kuweza kumuondoa, kuna namna ya kuweza kumvumilia ili utakapofika muda basi muwe na subira. Dar es Salaam Young Africans tumepitia kwenye mateso miaka mingi huko, mpaka inafikia hatua, nakumbuka Mwinyi Zahera kama kocha aliwahi kupewa shilingi 2000 na mtoto mdogo kwa kazi kubwa aliyoifanya, na aliwahi kutoa mpaka pesa zake mfukoni. Mwinyi Zahera anatoa machozi kwa sababu ya shilingi 2000 ya mtoto na matokeo aliyoyapata uwanjani. Kwa nini? Kwa sababu amepambana, anajua timu haina hela, watu wamevumilia shida, lakini baadaye Mungu akabless, tukaja kukaa tukatulia, tukapata watu sahihi. Kwa hiyo hata nyinyi mnatakiwa muwe na subira. Mangungu kama mnamuona hafai, muda wake ukiisha, basi mnamchagua mtu mwingine ambaye mnahisi atakuwa yuko sahihi.
Haikuwa na haja ya kusoma hiyo Albadili.
Kulikuwa hakuna haja, kwa sababu Albadili unayoisoma kwamba itaenda kumbadilisha Mangungu Starboy awe tofauti, kwamba itaenda kumbadilisha nani Magoli, kwamba awe hivi awe vile, sio kweli. Kitu mnachotakiwa kukifanya ni kwenda kufanya mabadiliko kwenye uchaguzi wenu, basi inatosha. Kuangalia hawa watu hapo muda mrefu, sio kila mwaka hawa hawa wana viongozi wawili, mnabadilishana tu, yaani viongozi ndo wale wale. Kwa hiyo nataka kuniambia Simba ina watu watatu tu, labda Murtaza, pengine Magoli, Pengine na atrai, umeelewa? Ndio watu hao. Sio kweli, ina watu wengi ambao wana elimu na wanaweza wakaleta vitu vya maendeleo.
Sawa Kizinga, Engineer Hersi taarifa zinaeleza amefunga safari moja kwa moja kumfuata Allan Okello. Na taarifa awali zilikuwa zinasema ya kwamba mchezaji huyu anahusishwa na Simba.
Kwenye swala la usajili tetesi zipo nyingi. Maybe engineer anaweza akawa amekwenda, sina mashaka na Engineer Hersi kwa sababu ni moja kati ya viongozi ambao sisi tumejali wa Dar es Salaam Young Africans na wanatuongoza vyema, ni pamoja na kumpata Engineer Hersi. Unaweza ukaona namna ambavyo anacheza miguu yote. Anaweza akacheza kwa kutokea pembeni, akacheza kwa kutokea kulia. Sina maana ya kwenye pitch, na maana ya kwamba kwenye majukumu anaweza akaenda akamfuata mchezaji akipata chance, aidha anaweza akarecover kwenye majukumu yake mengine. Kwa hiyo kama amemfuata itakuwa ni jambo jema, kwa sababu scout ya Dar es Salaam Young Africans inafanywa na watu tofauti tofauti, aidha Engineer Hersi, pengine labda mwalimu, pengine na watu wa football, mfano kama Ali. Ali naye ni scout mzuri tu kwenye swala la kuangalia mchezaji. Yes. Kwa kwangu mimi kama itakuwa hivyo basi tutafurahi zaidi, kwa sababu sana sana kama mwalimu amethibitisha.
Unamhitaji Allan Okello?
Yaani mimi kwanza sina mashaka tu na mwalimu. Yaani uwepo wa mwalimu wetu Pedro, yaani kwangu mimi nimesikia faraja, kwa sababu ukimwangalia namna utendaji wake wa kazi kwa muda mfupi aliyoingia, mabadiliko aliyoleta kwenye kikosi chetu, ni wazi kwamba tunashukuru viongozi wametuletea mwalimu sahihi. Kwa hiyo kama mwalimu ameona kwamba kuna haja ya kuongeza katika hili dirisha linalofuata mchezaji huyu hapa, kwa hiyo mimi sina mashaka. Kwa hiyo hata
Alihusishwa na Simba Kizinga. Inaonekana Simba ni kama mara kadhaa msimu huu dirisha hilo wamepiga bao, wanamtaka mchezaji hawamtaki, mnaenda kuchukua mchezaji ambaye hapati namba.
wao, kwa sababu kwenye dirisha la usajili kila mtu anaangalia jicho lake. Kama tumekutana katika mchezaji mmoja, basi mimi naamini Simba kwenye bato la mchezaji na Yanga huwa hanaga nafasi, hawezi kutoboa, kwa sababu jambo la kwanza ambalo wao wanafeli ni kuto kuweka mzigo.
Atoboi.
Mchezaji unataka umchukue kwa mkopo, umpeleke wapi? Na kati mchezaji anatakiwa apate keshi. Unaposema umchukue kwa mkopo, kwanza umemvunjia heshima. Sio mchezaji wa mkopo huyu, umeelewa? Kwa kitu ambacho wanachotakiwa kukifanya kwenye usajili ni kuingia miguu yote mazima, toa hela, chukua mchezaji, basi shughuli imeisha.
Bana, tumalizie na ila Nabii Meja. Mara kadhaa baada ya ile mechi ya mashabiki mmeonekana kumpa pressure sana Nabii Meja. Shida nini?
Kwanza nimpe pole Nabii Meja, nimwambie kitu kimoja, usiwe na mashaka, usiwe na hofu. Nabii Meja mwanzo inafahamika alikuwa ni mshabiki wa Simba. Baada ya hapo akaona sehemu sahihi ya yeye kupata furaha ni kuja Dar es Salaam Young Africans. Niwaambie kitu kimoja, Dar es Salaam Young Africans ni timu ya wananchi. Elewa neno timu ya wananchi. Timu ya wananchi inabeba wananchi wote. Nabii Meja alichagua furaha yake iwe Yanga. Umeelewa? Na hili niliweke wazi. Mpira unabeba hisia kutoka moyoni. Hisia za moyo wako unakupeleka wapi? Nabii Meja hisia za moyo wake zilimfanya akatoka Simba kuja Yanga kwa ajili ya kuja kutafuta furaha. Kama amekuja, wewe nani ambaye unasema atupishe aondoke?
Anaonekana mamluki.
Akupishe wewe ni nani? Yaani wewe ni nani? She, unamuona mtu anatoka Ukristo anakuja Uislamu, alafu na huku anasoma, mwisho wa siku anakuwa imamu, anakuwa kiongozi. Jua huyu mtu ana kitu.
Anania.
Nabii Meja anatoka huku anakuja, anabahatika kuchaguliwa kuwa katika timu ya Yanga Influencer ambayo iko chini ya Ali Shabani Kamwe, si ndio? Wamekuamini kiasi gani mpaka wakakuweka huku? Wapo wanayanga wangapi mashabiki ambao hawajapata nafasi ile? Kwa hiyo nimwambie aliyezungumza maneno hayo ni dada yetu Jessica Manji, nimpe pole kwa sababu alikuwa anazungumzia hisia zake kutokana na mechi jinsi ilivyokuwa. Nimwambie kitu kimoja dada Jessica Manji, Nabii Meja sio mchezaji wa mpira, ni shabiki. Yaani sio yule mchezaji kwamba ni Pacome amekosea, ni Dube amekosea, ukalibeba moja kwa moja kwamba amechoma makusudi. Nabii Meja ni shabiki kama mashabiki wengine, si umeelewa? Nabii Meja alitaka kufanya utundu wa kupiga alitaka kupiga nini ile Labona pass, lakini kwa sababu uwezo wake sio wa kupiga Labona pass akachoma. Wapo wengi wanachoma hata kwenye timu hizo. Unakuta mtu anachoma, wanaanza kumshambulia, wewe umetoka huko, ulikuwa wa huko na mapenzi na huko. Hayo mambo hayapo. Usimshutumu mtu, usimnini mtu, sababu angalia utendaji wake wa kazi. Kwa sababu hata ile mechi, niwaambie tu ukweli, hata ile mechi iliyochezwa pale, KMC aliyeratibu mipango wa kwanza kabisa kuratibu mipango mpaka Watanzania wameiona ile mechi ni Nabii Meja. Angalia uwezo wake ukoje, sio? Umeelewa? Aliyeratibu mpango mpaka Watanzania wakaenda KMC kuangalia ile mechi ni Nabii Meja.
Bwana Kizinga, natumai tumezungumza mengi sana ndugu yangu. Usajili una tarada, tutakuja kuzungumza mengi sana ya kimichezo. Shukrani sana ndugu yangu.
Eh bana, asante sana. Mwenyezi Mungu awalinde, tuko pamoja.
Una baya. Una baya.
Asante.